Jina lako halisi ni lipi? Lililo jina lako halisi? Kwa kuwa jina halisi ndilo linalokuweka na nyakati halisi, muda halisi, watu halisi, mafanikio halisi, utajiri halisi, mke, mume, taifa, kijiji, uponyaji na kila kitu kilichopo au aliyopo halisi. Yote haya yanapatikana katika video hii kutoka kwa mimi huyu ANDYGUNYU ninayezungumza kuhusu uwepo sehemu ya 11. Bila shaka chochote kile kikiwa katika nyakati isiyo sahihi, hicho sio halisi. Chochote kile kilichopo kikiwa katika nyakati isiyo sahihi au halisi, hicho sio kitu tena, hicho hakipo. Kimaanisha hicho sio halisi au sahihi. Haijalishi ni nini, haijalishi ni kipi, haijalishi historia yake, haijalishi mambo yake, haijalishi mwonekano wake, ila chochote kile kilichopo kikiwa katika nyakati isiyo halisi au sahihi, hicho sio sahihi au halisi, ikimaanisha hakipo hicho. Ndio upo, lakini ukiwa katika nyakati isiyo halisi au sahihi, watu walio halisi au sahihi, uwepo wako huo sio sahihi au halisi, ikimaanisha bado haupo. Uwepo halisi unategemea nyakati halisi. Watu halisi, kila kitu halisi au sahihi. Kama vile ndiyo ni nguo ipo, ila ikionekana katika nyakati isiyo sahihi au halisi, basi hiyo nguo siyo halisi au sahihi, ikimaanisha nguo hiyo haipo. Nguo za nyakati ya kuvaliwa kipindi cha joto zikivaliwa kipindi cha baridi, cha nyakati za baridi, cha nyakati ya baridi, hiyo nguo inakuwa katika nyakati isiyo halisi au isiyo sahihi, na kuonekana nguo hiyo siyo halisi sawasawa na nyakati, siyo sahihi sawasawa na nyakati, kimaanisha kwamba bado nguo hiyo haipo, feki.
Wewe katika ujuzi huo au ufahamu huo au dini hiyo, unatoka unaenda katika dini ya mwenzako, dini ile unafika unaanza kuyafanya ya dini hiyo. Maana yake dini hiyo inakuwa imetumika katika nyakati isiyo sahihi, nyakati isiyo halisi, kwa watu wasio sahihi, watu wasio halisi, na kufanya nayo hiyo kuwa sio halisi, sio sahihi, haipo katika watu hao, na kufanya hiyo dini kubaki katika upweke na watu wale kubaki katika upweke, kwa kuwa hawajakipata kile ambacho ni halisi sawasawa na jinsi wao walivyo halisi kwa nyakati yao. Kwa hiyo sasa tulipo ni zama za uwepo, ikimaanisha tunaishi na kila zama, tunaishi na kila nyakati, tunaishi na kila watu, tunaishi na kila dini, tunaishi na kila dhehebu, tunaishi na kila kitu pamoja. Kila kitu kinatawala pamoja. Tunaishi na zama zote. Zama zote zilizopita, zilizopo na zijazo. Vinavyoonekana, visivyoonekana, roho, mwili, kila desturi, kila mila. Na zote zinatawala pamoja, zote zinaishi pamoja. Dhama za dhahabu, almasi, chuma, hekima, vita, utajiri, nguvu, uweza, udhaifu, na kila zama kwa jinsi ya jina lolote zipo zinaishi pamoja katika uwepo huu mmoja. Zama za uchawi, kiganga, wizi, uponyaji, muujiza, mateso, utulivu, amani na kila kitu katika jinsi yake yoyote ile zipo zinaishi pamoja katika uwepo huu. Zama zote zinaishi. Hakuna dhama yoyote.
Hakuna zama yoyote ambayo imewahi kutoweka tangu mwanzo hata sasa na hata milele yote. Hakuna dhama yoyote au kitu chochote, jambo lolote ambalo limeshawahi kutoweka kwamba halitawali, kwamba halipo, ila zama zote zipo. Zinatawala pamoja. Na yale yale yaliyokuwa katika kila zama yapo yanafanyika, yapo yanaishi, yapo yanatawala pamoja. Ndio maana wewe upo, lakini katika nyakati zipi? Ili uishi pamoja na walio katika nyakati husika. Wewe upo katika nyakati ipi ili uyafanye yaliyo ya nyakati husika, na uwe na watu, uwe na vitu, uwe na kila kitu halisi sawasawa na nyakati husika. Na yote hayo yanapatikana katika jina lako halisi. Jina lako halisi ndio linalojua nyakati ni ipi, na unaishi na wapi na nyakati gani iliyo sahihi au halisi kwako wewe, iliyo ni ya usaidizi halisi kwako, iliyo ni taswira halisi ya uwepo wako. Ipi nyakati ambayo unaishi nayo? Ni katika jina lako halisi. Ukitumia jina lako katika nyakati isiyo halisi, usipolijua jina lako halisi huwa ni lipi, utakutana na vyote visivyo halisi, nyakati isiyo halisi, na utabaki katika upweke wa jinsi ya uwepo wako pasipokuwa na msaidizi, yani taswira ya uwepo wako. Ndiyo maana ni lazima ujue hakuna kilichowahi kuondoka au kupotea na kuacha kutawala. Kila kitu kinatawala. Ndiyo, leo hii unaliona tofali ukajua udongo umeacha kutawala. Jiulize, hilo tofali ni nini? Bado ni udongo unatawala. Kinachotofautisha ni jina kwa kutengeneza dhama ipi. Hiyo ni udongo, huu hili ni bloko, ndio inatengeneza nyakati.
Lakini zama zote zinatawala kwa wakati mmoja, kwa muda mmoja, kwa lisali moja. Ndio, na kufanya kusiwe na chochote ambacho kipo, kilichokuwepo, kilichopo, kitakachokuwepo ambacho hakitawali sasa. Ila yote na yote, utawala unahitaji usaidizi, na msaidizi wako yupo sawasawa na dhama uliopo. Katika nguo, dhama za joto, msaidizi wako ni upi? Dhama za baridi, msaidizi wako ni upi? Kwa hivyo jinsi ulivyo hapo, dhama zote zinatawala. Kitu cha kujua wewe jina lako ni lipi. Jina ndiyo linaelezea zama zako ni zipi na msaidizi wako ni yupi, sawasawa na dhama husika. Ndio maana leo ninasema kwamba jina lako lililo halisi ni jinsi vile hivyo unavyojisikia na sio vile unavyotamani kuwa. Narudia hapa, jina lako halisi ni jinsi vile sasa hivi unavyojisikia na si lile la jinsi vile unavyotamani kuwa. Na kwa jinsi ya jina lako hilo ndiyo linaloelezea na kukujuza zama zako ni zipi. Unajisikia njaa, upo katika zama za njaa. Msaidizi wako halisi ni shibe. Kwa hiyo unaishi na yule aliye halisi sawasawa na jina lako linalotafakari, linaloelezea zama halisi ya wewe ulipo kwa wakati husika. Kwa hiyo ilikuwa kwamba kuanza kujua jina lako halisi ni lipi. Kwa kila kujua jina lako halisi ni lipi, ndipo jina hilo linakuweka katika zama halisi na wasaidizi halisi, kimaanisha taswira ya zama yako hiyo halisi, watu halisi, tajiri halisi, kila kitu kilicho halisi.
Katika uwepo wako. Ndio. Kwa hiyo leo hii jina lako halisi ni hivyo unavyojisikia. Ni jinsi hivyo ulivyo, na si vile unavyotaka kuwa. Jinsi hivyo ulivyo ndio jina lako halisi. Na kwa jinsi ya kujua jinsi ulivyo hivyo ndio wewe, moja kwa moja jina hilo la jinsi ulivyo, la uwepo wako, ndio linalokupeleka katika dhama halisi na kukuweka na wasaidizi halisi, watu halisi, mafanikio halisi, mke halisi, chochote halisi, uwepo halisi, kimaanisha kwamba taswira, apumziko, msaidizi halisi wa hapo ulipo, wa utawala wako ulio nao. Ndio nazungumza na wewe kuhusu uwepo, kimaanisha kwamba uwepo wako huo ndio jina lako halisi, kimaanisha kwamba kwa kila jinsi unavyojisikia ndio jina lako halisi, ambao ndio ambao unakuweka katika zama halisi, watu halisi, pumziko halisi. Kwa maana moja, ndio unaokukutanisha na watu sahihi, utajiri sahihi, mke, mume, taifa, kijiji, kila kitu kilicho sahihi au halisi. Kwa kuwa maumivu yako si katika jinsi unavyojisikia, ila ni katika kuishi na aliye pumziko lako, ni katika kumhitaji aliye wa pumziko lako, kukaa naye sambamba, kukaa naye pamoja, kuishi pamoja na aliye taswira yako halisi pamoja. Kama ilivyo mtoto anapolia, anapokuwa mwenyewe anaanza kulia, ila anapokuwa pamoja tu na wewe mzazi, mtoto ananyamaza. Nini maana yake? Kinachomliza mtoto si yeye kuwa mtoto, ila kutokuwa na ile taswira halisi ya utoto wake, kutokuwa na ile taswira halisi ya utoto wake. Na aliye taswira halisi ya utoto wake ni huyo mzazi.
Maana anapotoka analia, haioni taswira halisi, na anaporudi mzazi naye mtoto kaa kimya. Ndivyo ilivyo popote pale ulipo. Kinachokuliza, kinachokuumiza sivyo jinsi wewe ulivyo, ila kutokuwa na taswira, kimaanisha msaidizi wa jinsi vile wewe ulivyo kukaa pamoja na wewe. Na msaidizi huyo hawezi kukaa pasipo wewe kwanza kujua jina lako halisi. Na jina lako halisi ni jinsi vile wewe unavyojisikia, yani uwepo wako huo ndio jina lako halisi. Na kwa jinsi hiyo ndiyo inayofanya kuanzia sasa nyakati halisi kuwa na wewe, msaidizi halisi kuwa na wewe, watu halisi, watu sahihi, tajiri sahihi, mafanikio sahihi, ponyaji sahihi, kila kitu kilichopo sahihi kukaa na wewe katika jina lako halisi. Ndio, popote pale ulipo umepokea pumziko la uwepo wako. Uwepo wa pumziko lako limekuwa kwako. Haijalishi utakuwa wapi, haijalishi utakuwa unafanya nini, lakini kwa kujua tu kwamba uwepo wako upo sawasawa na nyakati halisi, muda halisi, watu halisi, na kwa kujua zaidi jina lako halisi ni lipi, imefanya uwepo wako huu kuishi na pumziko lako halisi, nyakati halisi, mke halisi, mume halisi, watoto halisi, kila kitu kinachokuja kwako, kinapokuwa kwako, kuwa katika uhalisi au usahihi. Nimalizie kwa kusema kwamba ulipo unaishi katika nyakati zote, zama zote, zikitawala pamoja, zikiishi pamoja, zikiwa pamoja. Na ndio maana imekuwa ni muhimu sana leo kujua jina lako halisi ni lipi, ili usipigane na zama zilizopo, kwa kuwa hakuna kinachoacha kutawala, ila kinachotakika kwako ni leo hii umejua jina lako halisi ni lipi, ambalo limekuweka katika utawala halisi na msaidizi gani halisi aliye wako, na kukufanya ukaishi leo hii sasa hivi maisha ya pumziko la uwepo wako. Basi umepokea pumziko la uwepo wako na limekuwa kwako.